Naam, barabara kabisa mtazamaji mteule. Taarifa zilizotangulia zimemulika IEBC kwa njia tofauti tofauti. Na hii leo basi studioni nipo naye Kamishna Mohammed Allawy aweze kutueleza mengi kuhusiana na madai yaliyotolewa kuhusiana na IEBC na vile vile kuweka sawa iwapo kuna tashwishi zozote ambazo zimejitokeza kutokana na madai ambayo yamelimbikiziwa tume hiyo ya IEBC. Ndugu Allawy, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Naam, labda kwa kwanza umetazama taarifa na kumekuwa na madai ambayo binafsi sidhani kama ulionekana kuridhika nayo. Labda tuanze tu kwamba je, IEBC mnatoa hakikisho gani kwa Wakenya kuhusiana na utendakazi wenu?
Mwanzo kabisa ningependa kushukuru fursa hii ambayo umenipatia kuwa hapa, lakini la msingi ni kwamba kurunzi inafaa kumulikwa pale ambapo ipo. Naona kuna mbinu kama ya kuondosha kurunzi katika uamuzi ambao tumefanya kuhusu kwa usajili wa Bi Kethi Kilonzo.
Kilonzo.
Uamuzi huo umefanywa kwa njia na taratibu za kisheria, umefanywa kwa njia ya uwazi, na wale wahusika wote walipewa fursa ya kujieleza mbele ya tume hiyo na mbele ya nchi nzima kwa jumla. Ukweli ni kwamba tumethibitisha kwamba Kethi Kilonzo hakuwa amesajiliwa kulingana na mujibu wa sheria na kwamba cheti chake kilipatikana kwa njia isiyojulikana.
Sasa swala linaloibuka ni kwamba Wakenya wengi wakijiuliza kwamba je, IEBC vipi, nyinyi ndio wachunguzi, nyinyi ndio wenye kutoa hukumu, nyinyi ndio wenye maamuzi, mwana sheria inawapata uwezo wa kufanya mambo kama hayo au ni
Katiba ya Kenya katika kifungu 88(4) kimepatia tume ya IEBC uwezo wa kuchunguza na kutoa uamuzi katika masala ya uteuzi kabla ya uchaguzi mkuu ama kabla ya uchaguzi. Tetesi zozote zinazopatikana baada ya uchaguzi zinaenda kwa mahakama kuu, lakini tetesi zozote ambazo zinafanyika kabla ya uchaguzi zinahukumiwa na jopo maalum la IEBC. Na hii si tetesi ya kwanza, hii ni mojawapo katika tetesi 600 ambazo tumewahi kuzitatua katika mpangilio huu mpya wa katiba ya nchi hii.
Tatua
Kwa hivyo IEBC ina uwezo wa kisheria, uwezo wa kikatiba na ina mipangilio ya kisheria na ya kihaki katika kutatua tetesi za zote zinazohusiana na uteuzi, lakini sio uchaguzi.
Za uchaguzi.
Naam.
Sasa kwa hivyo ni kwamba ile kesi ni kwamba maamuzi yake yalikuwa ni ya njia sawa.
Naam, kesi maamuzi yake yalikuwa ni ya njia sawa kulingana na ushahidi ulioletwa mbele yetu, kulingana na ushahidi uliotolewa na walalamishi na yule aliyekuwa akijitetea pia. Kulikuwa kuna ushahidi tosha wa kuonesha kwamba hakuwa amepata cheti hicho kwa njia za kihalali.
Na sasa swala linalojitokeza kwa sababu watu wanajiuliza kwamba je, ikiwa kupata kwa njia ya halali na mbeleni mlimuidhinisha, je, ilikuwaje?
Hilo ni swali zuri. Kwanza nitaka ifahamike kwamba returning officer anakuwa na uhuru fulani katika usimamizi wa uchaguzi, na yeye anakuwa ni mwamuzi wa kwanza wa kuamua kama vile vyeti amepatiwa vinafaa ama havifai. Lakini sisi tunakaa, jopo linakaa kama koti ya rufaa katika tetesi hiyo. Na wakati malalamishi yalipoletwa na kuchunguzwa na jopo la rufaa, ndio uamuzi ukatolewa kwamba kweli hakuwa amestahiki ama anafaa kupatiwa nafasi ya kusimamia na kwamba hakusajiliwa kihalali.
Na pia kuna swali lililojitokeza kwamba watu wanasema iwapo kwamba muungano mpinzani wa kisiasa iwapo kuwasilisha malalamishi yao kwamba kesi ya kusajiliwa kihalali, pengine basi kesi angeendelea hadi mbele na akashughulika katika uchaguzi wa useneta wa Makueni. Je, kuna vigezo vyovyote ambavyo baada ya kumuidhinisha mtu katikati huwa mnaviangalia kabla ya siku yenyewe ya uchaguzi kufanyika, au akishapitishwa kwa mara ya kwanza ndio mwisho iwapo kutokea malalamiko yote?
Katika mpangilio wa kisheria wa nchi hii lazima kuwe na ulalamishi ili jambo lichunguzwe kulingana na vyeti alivyotoa kwa yule returning officer. Vilikuwa vinaonekana ni kama vyeti ambavyo vimepatikana kwa njia halali, lakini baada ya tetesi kuibuliwa na kuchunguzwa kwa kina, na yeye pia Kethi kupawa nafasi ya kujitetea na akashindwa kujitetea kulingana na kadiri ya uwezo wake, ndiposa ikaonekana kwamba hakusajiliwa kihalali na kwamba hawezi kuendelea katika kinyang'anyiro hiki. Ndio.
Sasa tuje katika hili swala kwamba kwa sasa IEBC inajitoa lawamani kwamba Wao wamefanya kazi yao kadri ya uwezo wao. Na pia kuna tetesi kwamba baadhi ya watu wakisema kwamba labda baadhi ya maafisa walihusika katika kurubuni na kughushi zile stakabadhi na kumruhusu Kethi kupata vyeti kama vile. Je, iwapo atabainika kwamba kuna maafisa wenu walihusika katika njia moja au nyingine, ni hatua gani za kisheria watakazochukuliwa?
Kufikia wakati huo sasa tumechukua hatua madhubuti, na mojawapo hatua hiyo ni kwamba tumeandika barua rasmi kwa CID ili kuweza kuchunguza kadhia hii, na kwamba yoyote yule ambaye atapatikana kwamba alihusika kwa njia moja au nyingine achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hivyo IEBC hakuna kitu tunaficha, sisi ni tume huru na wazi. Na kwa sababu ya uhuru na uwazi ndio unapata kuna kuja na tunakubali kusikiza tetesi, na wakati tetesi zinakuwa ni zinapita mipaka ya kisheria, tunatuma kwa taasisi husika ili ziendeleze uchunguzi huu.
Lakini kumekuwa na madai pia kutoka mirengo tofauti ya kisiasa, hususan viongozi wa kisiasa wakisema kwamba hawaridhiki na utendakazi wenu. Kwa mtazamo, swali hili mnaliangalia vipi?
So, hili ni swali ambalo tumekuwa tukilisikia katika vyombo vya habari na watu fulani ambao pengine hawakuridhika na matokeo ama uamuzi wa tume huru. Tume inapokuwa huru inakuwa ina lazima itoe uamuzi kwa kila wakati, na kila tunapotoa uamuzi kunakuwa kuna mrengo mmoja ambao unakuwa hauridhiki na uamuzi. Kwa hivyo wana haki ya kusema hivi au vile. Lakini viegezo vya kupima utendakazi wa tume ni viegezo ambavyo vinajulikana kimataifa. Tume ya IEBC imefanya mambo mengi katika muda wa miezi 15 kabla ya uchaguzi. Tumeweza kutoa mipaka ya maeneo bunge, tumeweza kutoa mipaka ya maeneo ya uwakilishi katika majimbo, tumeweza kuorodhesha Wakenya milioni 12,400,000 katika muda wa mwezi mmoja. Tumeweza kusimamia uchaguzi katika nchi nzima ambao ni uchaguzi wa kipekee katika ulimwengu ambapo watu wanapata nafasi ya kufanya uamuzi wa viti 6 kwa siku moja. Na haya yote ni mambo ambayo yamekuwa yakiangaliwa na yakimulikwa na taasisi za nchini na taasisi za kimataifa, na taasisi zote za kimataifa kama vile mfano Carter Center, European Union, Observer Group, African Union, zote zimekuja na kauli moja. Japokuwa kumekuwa na changamoto, lakini IEBC imeweza kutenda haki. Kwa hivyo tuna imani kwamba tumetenda haki na tunafanya kazi yetu inavyostahiki.
Na unajua swala ambalo liko katika vinywa vya Wakenya wengi hadi kufikia sasa, wanasema kwamba iwapo Jubilee isingeweza kuwasilisha malalamisho yale, je, mungejua kwamba Kethi Kilonzo hakusajiliwa rasmi?
Kuna uwezekano wa kujua kama hakusajiliwa rasmi na lakini ni kwa sababu hatuwezi kuchunguza kila mtu ambaye ana bila tetesi, lakini tetesi inapoletwa kwetu, kwa sababu sisi ni tume huru, sisi si juu yetu kuanza kumulika watu na kuchakura watu kila wakati. Lakini tunapochunguza na kuona kwamba tunapofanya audit na kuona kwamba mtu fulani hana sajili za kisawasawa, tunaweza kutambua na kuchukua hatua zifaazo.
Na kuna lile swala la vijikaratasi vitano ambavyo vinasemekana vilitoweka katika ile sajili ya ninio. Swala hili mnaliangalia vipi? Na ama vikaratasi vyenyewe labda mnashuku vimepotea vipi?
Tunasema kwamba jambo hilo sasa liko katika, limetumwa kwa wachunguzi, na ni jambo ambalo linamulikwa kwa nguvu sana na kwa kina, kuangalia ni nani alihusika na ni vipi mambo hayo yalifanyika. Lakini inatosha kuonesha kwamba karatasi hiyo sio zile karatasi ambazo zilitolewa katika sehemu ambayo Bi Kethi alikuwa anadai kuwa alitolewa. Kwa hivyo inathibitisha kuwa usajili wake ulikuwa ni usajili bandia.
Sasa anayesimamia hizi sajili zenu hasa Green Books na vitabu vinginevyo huwa ni jukumu la nani?
Tuna wakurugenzi wa usajili. Tume tuna tume na kuna usimamizi wa tume, secretariat. Na katika secretariat kuna kurugenzi ambao kwa hivyo ambao inasimamia mabohari yetu. Tuna mabohari katika nchi nzima na hapa Nairobi pia. Na kwa hivyo tuseme hizo zote ni mali ambazo ni za serikali, ni za tume.
Na kuna uwezekano wa mtu yote kuweza kuzifikia
Huwezi kukataa uwezekano wa mtu kufikia hata pesa kwenye bank, ya? Huwezi kukataa uwezekano, lakini ni dhahiri kuwa cheti hicho kilipatikana kwa njia isiyokuwa ya sheria, na tumeachia jambo hilo wachunguzi wazidi kuliendelea kulichungua.
Sasa Allawy, mwelekezi wangu anaambia wakati unatupa kisogo, labda kwa kauli ya maneno machache, kwa sababu ni sharti Wakenya kuna baadhi yao ambao wanahisi kwamba kuna ulegevu, kuna utepetevu katika IEBC na usimamizi wake kwa ujumla. Hakikisho gani unawapatia Wakenya kuhusiana na IEBC kwamba kazi yenu nyinyi ni shwari, haina dosari, kwa sababu tayari kuna doa lishawapaka tope?
Sioni kama kuna doa, mimi naona kuna kelele.
Wanasema mfamaji hachi kutapatapa.
Ehe.
Ukweli ni kwamba wakati unaangalia taasisi kama IEBC unatakana uangalie mifumo ya taasisi hiyo, vipi inatenda kazi. Usianze kupima kazi kulingana na matokeo yale ambayo yanakuridhisha ama yanakupendeza. Ikiwa matokeo yanakupendeza unasema kila kitu ni shwari. Kama matokeo yakupendeza unasema kila kitu si shwari. Msingi ni mfumo. Ni mfumo gani? Namna taasisi inafanya kazi. Kwa hivyo IEBC ikiwa inataka kukadiriwa ama kupimwa, inapimwa kwa vigezo vya mifumo iliyowekwa ya utendakazi, sio kwa matokeo yanavyomridhisha fulani ama yanavyomfurahisha mtu fulani.
Ya utendakazi. Na hili swala la migawanyiko, je, ni kweli kuna migawanyiko miongoni mwa makamishna na maafisa wakuu wa IEBC?
Sidhani hili ni swala ambalo limekuwa likidadisiwa hata tangu mwaka mmoja uliopita, lakini tumeonyesha na tumethibitisha kwa wananchi wa Kenya kwamba kila wakati tume imekuwa kidete, tumekuwa pamoja na tunazungumza na kauli moja.
Kamishna Allawy, ningetaka kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Nasema shukran kwa muda wako, na inshallah tukipata muda zaidi tutakualika tuweze kututoa taka mambo mawili matatu kuhusiana na IEBC.
Asante. Asante sana.
Naam, shukran. Naam, mtazamaji, kumbuka nimekuwa nikijadiliana naye Kamishna Mohammed Allawy kutoka tume ya IEBC na ametueleza mawili machache au mawili matatu kuhusiana na utendakazi wa tume hiyo.